Yeah, si unaona? Ona hii. Sasa niambie, mtoto mdogo kama huyu kitambo afike miaka 10 ama 20 akiwa hajatoka kwa huu ufalme, maisha yake yatakuwa vipi? Nataka muone tu. Ndio maana enda Google, kuna message nilifundisha iko kwa YouTube. Nimefundisha kuhusu raising godly children ama raising godly generation, jinsi ya kukuza watoto wetu kwa Mungu. Sasa huyu tayari kingdom ya shetani imejengeka kwake, na si kupenda kwake na si kupenda kwa wazazi wake, ni connection. Niliombea kamsichana kalitoka Lamu, kadogo kama haka tu, kaliingizwa na mwenzake shuleni, aliombwa kalamu akapatiana. Aliporudishiwa usiku akaanza kuota yuko baharini, so akapewa commission awe anatoa mimba kwa mama yake. Anaitoa vipi? Wakati mama akiwa mjamzito, akienda kujisaidia, anamchungulia, akiona sehemu za siri za mama yake, mimba ina miscarriage. Mama akatoa mimba mara nne, akawa anauliza, so akaja akaambiwa kuna pasta anaombea watu Kilifi. Akaja, nilipomwambia nikamwambia, hebu leta binti yako, naona binti yako umlete. Alipomleta, wakati namwombea ndo akaconfess yeye ndo amekuwa aking'oa hiyo mimba, akimchungulia mimba inatoka, na alikuwa mdogo tu, leta huyu. But Mungu aliwakomboa. So ni vizuri tuwaombee watoto. Jumapili tutaombea watoto wetu. Semeni amina. Sema tutawaombea. Unaitwa nani?
Ashley.
Ashley. Wewe unaonaga nini usiku?
Dadangu alifungwa na familia yangu.
Eh?
Dadangu alifungwa kwa aongee.
Alifungwa aongei?
Mm.
Kwa nini?
Naomba nikule maiti, wanachimba, naomba nikule maiti.
Uko na maiti?
Naomba nikule maiti.
Unaambiwa ukule maiti usiku.
Ndio maana dadangu akilala meno anatoka damu.
Dada yako akilala meno yanatoka damu. Na wewe ukilala?
Nikilala naletewa chakula.
Unaletewa chakula unakula? Nyama ama kuku ama chapati?
Nyama.
Nyama za kuku ama za ng'ombe? Hujui za watu. Sasa unaona ni mtoto mdogo ameanza kulishwa vyakula. Sasa nisaidie, natoa maji. Nataka baba nageuza haya maji yakawe moto. Anapokunywa chochote alichokula katika ndoto akitoe katika jina la Yesu. Kunywa huo moto. Kunywa kabisa. Kuna moto, meza moto. Kunywa, toa yote. Kunywa moto, meza moto. Haya, mwache. Sasa every forces of darkness ambazo ulimezeshwa kwa mapepo, vomit it now. Vomit it now. Pa! Kila maagano mliweka. Pa! In the name of Jesus. I command you in the name of Jesus. Every covenant muliekewa, uliekewa kwa vyakula. Pa! In the name of Jesus. Pa! Kila maagano ya kishetani. By fire, by force. Toa yote na ufunguliwe. Tapika kila maagano ya vyakula vya kishetani. Utatoa. Hiyo ni damu ya Yesu imeingia kwa tumbo. Toa yote. Yote, nimesema yote, sio nusu. Toa yote. Toa yote. Ehe, yote. Toa yote. Na kuongezea moto. Toa yote. Sasa niambie, yuko standard ngapi mtoto? 6. Father, nimenena moto kwa hii tumbo. Kila maagano mlifanyiwa, nimenena moto kwa hii tumbo. Wewe malkia wa bahari, hautamsumbua huyu mtoto, hautamsumbua. Nimemshika kwa mikono ya Yesu, arudi kwa Yesu, atarudi kwa Yesu, hatakuwa kwako tena, hatakuwa kwako tena. Leo nimekuja, kuna njia ya kumtoa. Toa! Mtoe, mtoe kwake, mtoe kwa ufalme wako, na kisha moto kwa hii tumbo. Haya, mtoe, toa yote, toa yote, toa maagano yote mlikula. Toa yote. Yote, nimesema yote, yote ni yote. Out ni nje, toa. Bado hujatapika yote. Muinue tena, niekelee mkono kwa tumbo na kisha moto, moto kwa hili tumbo. In Jesus name.
Simama sasa. Niangalie. Kuja hapa. Kuja sister. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Haizi akasema kwa sababu yuko katika ufalme. Naondoa kila alama zote walimpaka na maagano ya kishetani mlimwekea. Nayang'oa in the name of Jesus. Alama zote za mashetani mlimweka nazivunja. Wewe malkia unaompatia nguvu, nimecancel ufalme wako. Unaona alipewa alama kwa kichwa, nimedefile by the power of the blood of Jesus. Nimedefile kila alama kwa jina la Yesu. Kwa miguu pia nimedefile hiyo alama zote. Nguo zako zote nazigeuza moto, moto. Maagano yako yote nayateketeza na moto. In the name of Jesus, I command you down on the floor in Jesus' name. Loser, I say be free, total deliverance. Jesus name. Simama, niangalie, salimie sasa. Sema Bwana Yesu, samehe dhambi na makosa, unifungue na unikomboe.
Bwana Yesu, samehe dhambi na makosa, unifungue Unikomboe.
Mimi ni mtoto wa Yesu, si wa shetani.
Ni mtoto wa Yesu, Sio shetani.
Sema amen.
Amen.
Kuja. Baba, nimemwombea huyu binti. I speak blessings covering ya Roho Mtakatifu ikawe kwake. Atasoma na atakuwa mtu mkubwa, na hatima yake italindwa na Bwana Yesu. Nimekukanusha katika mipango ya shetani na nimekuunganisha na mikono ya Bwana Yesu. Ulindwe na uhifadhiwe na utumikie Mungu katika utoto wako. In Jesus name. Sema amen. Utatumikia Mungu. Unaendaga Sunday school? Wapi? Kanisani?
Oasis.
Eh?
Oasis.
Sawa. Wewe ukienda hapo hapo zidi kutumikia Mungu na ukae mstari wa mbele uimbie Mungu. Unanisikia? Yeah. Na uwe unaomba before uombe, ulale uombe. Na asubuhi ukiamka uombe, alafu ujifunze kusoma Biblia. Sawa? Baba, umlinde huyu mtoto na awe mtumishi wako kwa wakati ule ambao umekusudia. In Jesus name. Enda kwa amani mtoto. Tuombeeni watoto.